Majina naitwa Beatrice Kishabongo Ghislain. Mimi njo directrice wa scolaire La Floraison. Ni école privée agréée inapatikana Baraka mu quartier Matata. Ni école yenye iko na maternelle na primaire pia. Niliweza kupata msaada kutoka kwa mtu fulani privé, akasema anapenda kusaidia mayatima, wazee wazee na wajane. Tukaona kwa hiyo msaada kupita vizuri, tuandike hapa kwa masomo yetu. Tuliandika wanafunzi hapa kwa masomo yetu, tukaandika mu quartier bazee na bengine batoto bayatima na bajane. Baliweza kupata msaada, sachet ya bunga, sachet ya mchele, sachet ya maharagi. Na najulisha kwa watu wengine kama Groupe Scolaire La Floraison inakuwa na système ya parrainage. Parrainage scolaire ni kuweza kusaidia wale watoto wasiojiweza, y compris bayatima. Kwa hiyo wa moyo mwema anaweza jitolea ili kwa kusaidia abo batoto kulipa soit frais scolaire, soit kuuza bic, soit kuuza cahier, soit kilato, selon besoin yenye anaweza jisikia. Wa moyo mwema anaweza jitolea kama jinsi huyo alijitolea hapa, alijitolea kwa raia kuweza kuwasaidia kidogo kidogo. Kama itakuwa ya mingi me ile kidogo kwanza, msaada yake kidogo iliweza kufika kwa wahusika ambao alisema.
Mimi ni Servela Hamisi, nashukuru kwa msaada ambao tumepata hapa ku école ya Floraison ambao tumepata sehemu ya vyakula. Mimi na mke wangu ningejua, nashukuru sana na tunapiga asante mzuri sana kwa kufanya vile katika wakati huu.
Naitwa Matilde Akili, ni mzazi wa watoto watatu wanasomea hapa Floraison, Jeanne Mase, Anne Marie Mase na Andre Mase. Msaada ya kusaidia watoto wa yatima. Watoto wangu ni mayatima wote watatu, habana tena baba. Nashukuru sana na muendelee kutusaidia, msituachililie tu. Yatima ni mtu mwenye hana kitu, ni mtu mwenye anahitaji msaada.
Machozi Makarios. Niko na watoto wawili, mmoja mtoto anaitwa anaitiwa Justin Lubuka, wengine Jile Lubuka. Tunashukuru sana kwa msaada tuliopata.
Vinwa lwengo. Twapika asandi ubino vintu vitwaekwa nde mwene omba elele atuluchishi vingi lungi lukendo.
Jane, tunasema asante kwa chakula yenye ulitupatia. Babangu ashakakufa, tunasema asante.